Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika video hii, tutaangazia mchakato wa kubadilisha motor ya Dyson V10 kwa hatua rahisi. Kwanza, hakikisha unakuwa na vifaa vyote unavyohitaji: screwdriver, motor mpya na mkanda wa kuchambua. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa motor yako ili kuthibitisha kuwa kweli inahitaji kubadilishwa. Hii inaweza kufanyika kwa kuangalia dalili kama vile kelele zisizo za kawaida, kushindwa kufanya kazi au ufanisi mdogo. Ikiwa unasikia sauti ya kuzunguka au motor ikishindwa kugeuka, basi ni wakati wa kubadilisha motor hiyo. Hatua ya kwanza ni kuondoa sehemu za nje za Dyson V10. Tumia screwdriver yako kuondoa visanduku vya juu na vya chini. Hakikisha unafuata mwelekeo sahihi ili kuepuka kuharibu sehemu. Baada ya kuondoa visanduku hivi, utaweza kufikia motor. Kuwa mwangalifu na nyaya za umeme na sehemu zingine nyeti. Baada ya kufikia motor, chukua muda kukagua hali yake. Ikiwa motor inaonekana kuwa na vumbi au uchafu, unaweza kuisafisha kwa kitambaa safi ili kuondoa uchafu wote. Hii inaweza kusaidia katika kuboresha ufanisi wa motor mpya utakayoweka. Sasa chukua motor mpya na hakikisha inafaa kwa Dyson V10. Weka motor mpya mahala pake na unganisha nyaya kama zilivyo. Hakikisha unafanya hivyo kwa uangalifu ili kuepuka uharibifu wa nyaya. Baada ya kuunganisha motor, weka visanduku vya nje nyuma mahali pake na uhakikishe vimefungwa vizuri. Mara tu unapomaliza mchakato huu, ni wakati wa kufanya jaribio. Unganisha Dyson V10 kwenye umeme na uangalie ikiwa motor inafanya kazi ipasavyo. Ikiwa inafanya kazi vizuri, basi umekamilisha mchakato wa kubadilisha motor. Kama unavyoweza kuona, kubadilisha motor ya Dyson V10 ni mchakato rahisi iwapo utafuata hatua hizi kwa makini. Kumbuka kuwa ukarabati wa motor ya Dyson V10 unaweza kuchukua muda kidogo na unahitaji uvumilivu. Pia ni bora kuangalia bei ya motor mpya kabla ya kuamua kubadilisha. Kawaida, motor mpya inaweza kugharimu kati ya shilingi 10,000 hadi 20,000 kulingana na mahali unaponunua. Ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, hakikisha unawasiliana na huduma za ukarabati wa nyumbani ili kujua bei na upatikanaji. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.